Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea vitafunio ambavyo vitamu na vilaini sana, vinajulikana kwa jina la BEIGNETS. Na tutaanza hapo kwa kutayarisha hamira. Mimi nimetumia maji kikombe kimoja ya umoto wa vuguvugu na hamira vijiko 2.25 vya chai, yani kiasi pakti moja. Tachanganya vizuri, halafu taweka pembeni kwa muda dakika 5 mpaka 10 mpaka ifanye mapovu. Na tatumia maziwa ya evaporated milk ambayo yanakuja kwenye kibati. Mimi nimetumia kopo kama hii, lakini unaweza kutumia yote uliokuwa nayo au pia maziwa ya kawaida. Hapo kwenye mchanganyiko hamira nimeweka sukari robo kikombe na hayo maziwa kiasi 150 milliliters na siagi iliyoyayushwa vijiko 3 vikubwa. Taweka na yai moja zima, yani kamili, na vanila kidogo kutoa ile harufu ya yai. Pia unaweza kuweka mdalasini au kungumanga ya unga na chumvi kiasi nusu kijiko, alafu tachanganya vizuri. Sasa hivi tuko tayari kuweka unga. Taweka unga kiasi, mimi nimeweka vikombe 5 unga wa ngano, lakini unaweza kutumia vikombe 4.5 mpaka 5, inategemea, yani kiasi grams 500 mpaka 620. Na tutachanganya vizuri. Nimeanza kidogo kidogo hapo, nimeanza na vikombe kiasi 2.5. Unaweza kuweka kipimo chochote, hamna kipimo maalum. Na kwa kupata hizo BEIGNETS ziwe laini sana na kuwa unga uwe mlaini na unanata nata, kwa hivyo hatutaki unga wetu uwe mgumu. Na mimi nimetumia vikombe 5 kasoro, kwa hivyo unaweza kutumia baina ya vikombe 4.5 au mpaka 5 pia. Na wakati huu unaweza kuendelea kuchanganya unga wako kwenye bakuli, au kama unayo stand mixer unaweza kutumia, au kama utapenda unaweza kuweka kwenye sinia au kwenye meza kama hivi mimi ninavyotumia. Na unga huu mimi huwa si ukandi kama mnavyoona, unauwekea juu yake tu kama hivi mpaka uchanganyike vizuri. Utafanya kiasi mara 5 hivi. Sasa hivi unga uko tayari na nimeutia kwenye bakuli hapo, na kwenye bakuli langu nimeweka siagi ya kuyayuka kwa sababu nilikuwa nayo, lakini unaweza kutumia mafuta ili unga upate kuumuka kwa urahisi bila ya kuganda kwenye bakuli. Alafu utaufunika, utaweka kiasi masaa 2 au mpaka upande zaidi ya mara 2. Mimi wangu ulichukua saa 1 na dakika 15 ulikuwa tayari. Inategemea na umoto sehemu uliokuwepo wewe. Hapo tutaanza kusukuma unga wetu, na hakikisha utaweka unga wa kutosha hapo chini ili BEIGNETS zisigande kwenye sehemu utakayosukumia. Kwa hivyo utaweka unga, na wakati huu pia weka mafuta tayari ya kuchomea ili ukimaliza kukata utazikaanga. Na pia kama utapenda unaweza ukaziumua kwa mara ya pili baada ya kukata. Kwa hivyo mimi nasukuma hapo, na nimetaka kwa unene wa kiasi sentimita 3 kwa sababu ukizipika zitakuwa zinapanda kwa vile zina hamira kama hivi. Na tutakata square, na square mara nyingi mimi huwa napenda kufanya kiasi inchi 1.5 mpaka inchi 2. Kwa hivyo kwa recipe hii utapata BEIGNETS kiasi 24 mpaka 30, inategemea na ukubwa utakaokata. Hizi BEIGNETS hasa zinajulikana ni kama donuts kutoka Ufaransa, na zinaliwa sana huko Marekani, mji wa New Orleans ambao ulitawaliwa na Wafaransa, na hasa kuna mkahawa mmoja ambao unajulikana kwa jina la Cafe Du Monde, wanauza hizi BEIGNETS nzuri sana. Na mimi na familia yangu tulijua pishi hili kutokana na movie ambayo inaitwa Princess and the Frog. Princess Tiana alipika chakula hichi. Hakikisha mafuta yako tayari, unaweza ukaweka unga, ukianza kukaangika unajua kama mafuta yako tayari. Tutaweka BEIGNETS zetu, yani kuzikaanga kama tunavyokaanga mandazi, ni sawa sawa. Na haya pia ni yamefanana sana na mandazi, isipokuwa haya ni laini sana na yana texture yake, ulaini wake kidogo kama wa keki, sio kama mandazi tunavyofanya sisi. Kwa hivyo utageuza, kisha kupanda tu vile yasipasuke juu, halafu utapika huku unageuza kama ni mara 3 au mara 4 mpaka upate rangi unayopenda. Na hizi BEIGNETS zinalika kwa chai asubuhi au ya jioni au wakati wote, katika siku. Sasa hivi mimi zangu karibu ziko tayari, na mara nyingi zinakuwa zinafanywa hivi tu pembe nne, na zinakuwa hivyo tayari kama mandazi kama mnavyoona, na tutatoa na wakati bado zimoto zimoto, na zinakuwa laini kama hivi, wenyewe wanasema kama mto wa kulalia, laini. Na kama utapenda kama anavyofanya Princess Tiana, utaweka asali hapo juu, utanyunyizia asali na sukari ya unga ambayo inapendeza sana ikiwa nyingi. La kama hutopenda asali, usikose kutumia sukari ya unga pekee. Sasa hivi tutaangalia benye zetu vipi ziko, zinakuwa juu kidogo ngumu ngumu na ndani laini sana kama mnavyoona. Asanteni sana kwa kuwa nami, na kama kawaida mtakuta viungo na vipimo vote kwenye description box hapo chini na pia kwenye ukurasa huu wa mwisho. Na msikose kuwa nami kwenye mapishi mengine yatakayofuatia kwa siku za mbele. Asanteni.